Tuko na tunu ya kumpata coach, senior coach wetu ambaye yeye ana tajriba ya kuchukua vikombe at national level, at international level. Juzi wiki 3 zilizopita alikuwa Uganda na Kenya under 15 akicoach timu ya Kenya Uganda. Kwa hivyo tumpigie makofi kocha Amboko akishuka hapa, tukiwaambia sasa mkoko umealika maua, ni ukweli, kwa sababu tunataka kupitia kwa kocha Amboko na makochi wengine kina Gambere na kina coach Zani, tuhakikishe wengine wenu hapa hivi muwe sababu ya familia zenu zije ziitwe ni matajiri. Kwa hivyo kocha Amboko, tafadhali waeleze vijana maili matatu ya umuhimu katika talanta zao.
Shukran. Nikizingatia itifaki zote, assalamu alaikum. Nashukuru kwa mwaliko huu na vile vile nashukuru kwa shirika la Samba Sports. Ningependa kusema wakazi wa maeneo haya wana bahati sana, kwani si rahisi kupata shirika ambalo linachukua muda wake kuweza kukuza talanta. Kwa hivyo ningependa kupongeza sana Samba Sports. Jambo la pili, vile mmefahamishwa, nilipata fursa ya kuwa na timu ya taifa ya wasiozidi umri wa miaka 15. Tulikwenda kule Uganda kwa mashindano ya CECAFA. Nafikiri tulienda kwa ghafla tu, lakini ni muhimu watu waelewe kwa nini ilikuwa muhimu twende. Ukiangalia Kenya haijakuwa ikishiriki sana mashindano katika under 15 level, na hiyo imefanya tumekuwa tukibaki nyuma kimaendeleo kutoka FIFA. Wenzetu Tanzania wanasonga na wako mbele sana, kwa sababu kuna programu ambayo ilianzishwa huko miaka 3 iliyopita inaitwa FIFA TDS, Technical Development Scheme. Sasa sisi tukasema ili tuendelee kushirikishwa na mazuri ya FIFA hata kama hatujajiandaa, ni muhimu twende kwanza tujifunze, kisha tukue recognized na FIFA kwamba sisi pia tungependa kugrow nao. So nikirudi kwanza, nashukuru organizers. Nikiangalia hawa vijana wenye wamecheza correct age, sijaona hapa mtu mzima. Nikiangalia hawa genuine under 15, kwa hivyo tujipigie makofi. Huwa ni shida sana huko nje na hapa pia kukuwa waaminifu. Tumekuwa CECAFA, lakini kuna nchi, baadhi ya nchi sitaki nizijitaje, zimetuletea watu wa under 18, under 20 kwa tournament ya under 15. Lengo ni kukuza talanta, sio kushinda by all means possible, kwa sababu malengo ya youth football ni ile kuweza kukuza talanta. So nikirudi kwa wachezaji, kwanza naweza sema ya kwamba nyinyi mna bahati sana, kwa sababu maeneo ambayo mko na mshiriki ambaye anajali sana masuala ya vijana, na vile vile katika upande wa technical assistance tuna bahati haya maeneo kuna makochi ambao wako tayari kufanya mentorship kuweza kuwasaidia ile talanta zenu ziweze kukua. Iwapo utapata fursa ya kuchaguliwa kuingia kwa shift under 14, uchukue hiyo fursa na mikono miwili. Cha muhimu sitarudia sana, lakini mara nyingi katika youth football tunaangalia development, wakati ambapo umechukuliwa level yao iko vipi? Haya, progress yako ama maendeleo yako baada ya miezi 2, 3, mwaka mmoja ni vipi? So tuweze kuchukua hiyo fursa ili tuweze kujiendeleza. Jambo lingine, mpira wa under 15 kama ambavyo nilivyoshuhudia una ushindani mkubwa sana. So nikiangalia vile tumecheza, nikilinganisha na vile tumeangalia, tuna kazi ambayo tunahitaji kufanya. Kwanza, mpira huu una kasi ya juu, uko very physical, uko very technical. So Itakuja bado kwetu kwa macoaches tujaribu kuimarisha quality ya uchezaji wa hawa wachezaji. Najua kuna changamoto ya hapa na pale, lakini msife moyo, kwa sababu vijana wanavyokuwa katika level kama hii wanahitaji vifaa vya kutosha. Huwezi ukatengeneza talent ya mchezaji kama unatumia mpira mmoja na una wachezaji 20. So Bwana Mwachausa, kama kuna vile ambavyo unaweza saidia hizi teams, football development can only take place kama kuna vifaa vya kutosha, na kama wachezaji ni 20, at least kwa kila wachezaji watatu kukuwe na mpira mmoja. Hapo tunaweza sema kuna maendeleo yataendelea. Vile vile under 15 level, vile nimesema mpira uko a bit physical, so wakufunzi pia ni muhimu at that age. Nimejionea mengi, wachezaji pia wanaweza kuwa introduced kwa mambo na gym. Miaka 14 mchezaji anatakana aanze gym. Hivyo ndio football science inasema, kwa sababu mahali ambapo tunaenda mpira unaendelea kuwa very physical. Otherwise, ningependa kushukuru na ningependa kusema wakati mwingine ambapo nafasi itapatikana ya mimi kuweza kudumu kwa timu ya taifa ya under 15 ama yoyote ile, kama kuna any deserving talent ambaye itapatikana upande huu, nitang'ang'ana nione vile naweza kusukuma ili pia wapwani waweze kujivunia. Asanteni.